Hello, habari. Karibu katika kipindi chako pendwa cha WikiElimu, na leo katika elimu ya afya tupo nami Dr. Someke M. Babia nikikujuza na kufahamisha juu ya madhara yatokanayo na matumizi ya pombe. Kwanza kabisa tufahamu kuwa pombe ni tishio kubwa la afya ulimwenguni kote. Takriban watu bilioni 2 ulimwenguni hutumia vilevi vya aina mbalimbali. Pombe inaweza kupatikana katika aina mbalimbali kama vile bia, divai, whisky na pia vinywaji viandaliwavyo kienyeji. Tukiangalia pombe ziandaliwazo kienyeji hupatikana kwa wingi katika nchi zinazoendelea ulimwenguni na katika nchi nyingi za Kiafrika. Pombe hizi za kienyeji hutengenezwa kwa kuchachusha mbegu, nafaka, matunda, mboga mboga, mianzi au kutokana na miti ya mitende. Na ukweli ni kwamba unywaji wa pombe unaongezeka katika nchi zinazoendelea ili hali ukipungua katika nchi zilizoendelea. Kuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa pombe ni tishio kubwa la afya kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Pombe husababisha madhara makubwa sawa na ugonjwa wa malaria au zaidi hata tumbaku, ambapo sasa watu milioni 76 hupatwa na maradhi yanayogunduliwa kusababishwa na matumizi ya pombe na kupelekea vifo vya watu takriban milioni 1.8 kila mwaka ulimwenguni kwa sababu tu ya matumizi ya pombe. Pombe huharibu karibu kila organ katika mwili wa binadamu, husababisha majeraha, pia husababisha saratani za umio, saratani ya ini, sikosis ya ini, mauaji ya watu na kushikwa kwa kifafa na ajali katika vyombo vya usafiri. Mahojiano na wanywaji vijana Afrika yamegundua kwamba wanaamini kuwa unywaji ni muhimu ili kuwa na wakati mzuri na kwamba lengo lao katika unywaji huo ni kulewa. Utafiti wa wanafunzi nchini Nigeria umegundua kuwa asilimia 57 ya wanafunzi wa sekondari na asilimia 77 ya wanafunzi wa vyuo vikuu walikuwa wametumia pombe. Hali kadhalika katika nchi ya Kenya tukiangalia pia hadi asilimia 42 ya wanafunzi wa sekondari walipotea kutumia pombe. Ili hali katika nchi ya Zimbabwe pia asilimia 31 ya wanafunzi chini ya umri wa miaka 14 walisema kuwa walikuwa wamejaribu kutumia pombe. Ukiangalia kwa takwimu kama hiyo kwa vijana kwa kweli ni kubwa. Ili hali sasa watoto wengi tayari ni walevi wanapofikia kabisa umri wa utu uzima. Wengi wanaelekea kabisa katika njia hiyo kwa sababu tu walianza mazoea ya utumiaji wa pombe katika umri mdogo na kupelekea sawa kuwa wategemezi wa pombe maisha yao yote. Ukweli ni kwamba tusipowasaidia vijana wetu mambo hayatakuwa mazuri kabisa. Pombe hudhuru afya. Pombe huhamasisha shinikizo la juu la damu na ni sumu ya moja kwa moja ya misuli ya moyo. Pombe huongeza hatari ya kiharusi ambayo kitaalamu tunaita stroke, kifo cha ghafla kinachotokana na kukosekana kwa mapigo ya kawaida ya moyo na msuli wa moyo wenye maradhi, pia kushindwa kwa moyo kusukuma damu ya kutosha. Hivyo sasa mtu atakuja kupata liver cirrhosis ambayo kitaalamu tunaita liver cirrhosis ambayo inaitwa cirrhosis, pia atapata saratani mostly itakuwa ni hepatocellular carcinoma. Pombe pia huongeza maradhi ya kulazwa hospitalini na humpunguzia mnywaji miaka yake ya maisha yenye manufaa na hudhuru maisha ya familia pia na marafiki. Huenda takwimu za kuhuzunisha kabisa zilizojitokeza karibu ni zile za watoto walioharibiwa kabisa kiakili, wenye upungufu wa kudumu wa kiakili kwa sababu ya matokeo ya matumizi ya pombe ya wazazi wao. Changamoto ya kubaki salama bila athari za madawa ya kulevya na pombe ni kubwa zaidi sasa kuliko wakati wowote kwa vijana wa rika la kubalehe. Ni katika wakati wa miaka yao hiyo ya kubalehe ndipo wengi watakumbana na uamuzi wa msingi jinsi watakavyoitikia wao binafsi katika masuala haya. Kila siku matangazo, magazeti, televisheni na filamu nyingi huwaambia vijana wetu kwamba unywaji wa pombe huambatana na kukubalika katika jamii na kuwa na wakati mzuri. Na msukumo kwa kweli ukiangalia katika rika hilo unakuwa ni mkubwa. Hata hivyo, bado vijana wa leo wanaweza kuwa na utambuzi mkubwa kwa sababu wengi sana wanashikilia kanuni thabiti za uadilifu juu ya mambo mema na sahihi. Hata hivyo, wanahitaji maelekezo tu katika kufanya maamuzi sahihi. Hitaji lao la kwanza ni elimu, ambapo tunaamini kabisa elimu ndo chanzo kikuu cha maarifa ya kweli cha kutumainiwa na kuaminika. Elimu hii lazima ianze mapema katika miaka yao ya awali. Sambamba na hilo, vijana wanahitaji msaada wa kutiwa moyo kutoka aidha kwa mababu, walimu, makanisa, washauri na watu ambao ni mfano bora katika jamii. Msaada huu lazima uhusishe upatikanaji wa shughuli chanya ili kujaza muda ule wa ziada kama vile kufanya kazi, mazoezi, mambo ya burudani wayapendayo wao, kusoma na fursa za kufanya kazi katika jamii. Lakini jambo muhimu kuliko yote ni mfano mzuri wa wazazi. Hakuna jambo lingine lolote lenye mguso mkubwa kuliko hili, na takwimu zinaonyesha hivi: vijana wanaokulia katika nyumba zisizotumia pombe wana uwezekano mdogo sana wa kupata matatizo ya pombe wanapofikia utu uzima. Pombe huathiri afya kwa kweli. Ukiangalia katika ubongo, hata kiwango kidogo tu cha pombe Husababisha madhara yasiyorekebishika kwenye seli za ubongo. Baadhi ya seli za ubongo hufa na zingine hubadilika kabisa. Ili hali katika moyo, pombe huongeza hatari ya shinikizo la juu la damu. Mtu atapata stroke ambao tunaita kiharusi na kudhurika kwa misuli ya moyo ambao kitaalamu tunaita atherosclerosis. Katika mapafu, pombe hufanya mfumo wa upumuaji kuwa hafifu. Ili hali kadhalika katika mfumo wa uzazi kwa wanaume, pombe huweza kuharibu seli za testis zikisababisha upungufu wa nguvu za kiume, kushindwa kuzaa na kuongezeka kwa matiti. Hali kadhalika kwa wanawake, sasa pombe inaweza kusababisha mzunguko wa hedhi na ovari kushindwa kufanya kazi. Pombe imehusishwa na kasoro za kuzaliwa kwa watoto ambao kitaalamu tunaita congenital anomalies, pamoja na matatizo mengine ya ubongo. Tukiangalia katika ini, kwa sababu ini lazima lichuje pombe kutoka kwenye damu, hivyo basi pombe huathiri ini kuliko kiungo chochote katika mwili. Zile kalori za ziada katika pombe huhifadhiwa kama mafuta kwenye ini, na seli za ini hizi zinazofanya kazi hufa kutokana na sumu kwenye pombe. Hali kadhalika za tishu za makovu huchukua nafasi za seli zilizokufa zikisababisha kuharibika kwa ini. Katika mfumo wa kinga wa mwili, pombe hudhoofisha mfumo wa kinga ya mwili dhidi ya maradhi, hivyo mtu kupata magonjwa nyemelezi inakuwa ni rahisi. Pia husababisha ongezeko la saratani, mfano kama saratani ya koromeo, saratani ya ini, saratani ya matiti kwa wanawake, saratani ya tumbo, saratani ya kongosho, saratani ya utumbo mkubwa, saratani ya rectum, atapata tezi dume, saratani ya mfuko wa uzazi, na mfuko wa mkojo pia atapata saratani. Pombe huathiri afya za watu vibaya sana, kwa vijana na watu wazima. Vijana wanaokulia katika familia zisizotumia pombe wana uwezekano mdogo sana wa kupata matatizo ya pombe watakapofikia umri wa utu uzima. Mfano wa wazazi unaweza leta tofauti kubwa juu ya matumizi ya pombe. Kwa kweli pombe huhusishwa na kwa ukaribu zaidi kila kitendo kibaya katika jamii zetu, kama vile mtu kujiua, uhalifu wa kikatili, kasoro za kuzaliwa, ajali, unyanyasaji wa majumbani, pia unyanyasaji wa kimapenzi, kukosa makazi, pia kifo. Hivyo basi, kwa wewe mtumiaji wa pombe, ifanye juma hili liwe juma la kuacha kunywa pombe katika nyumba yako. Unapaswa kuwa na uwezo wa kumaliza juma hili bila ya usumbufu au msukumo wowote wa kutumia pombe. Ikiwa huwezi, unahitaji kufikiria kwa umakini sana nani aliye bwana, wewe au pombe. Ikiwa unaweza kumaliza juma hili bila matatizo au msukumo wowote kabisa, kwa nini usiache? Itakusaidia kudhibiti uzito wako, kuimarisha lishe yako na kufanya kuwa kielelezo kizuri kwa jamii katika maisha yako. Nipende kukushukuru, ila kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com kuweza kujifunza magonjwa mbalimbali. Pia tuna page Instagram, Facebook na Twitter. Tembelea pia YouTube kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe, like na comment.